Hebu tuambie kidogo historia ya uimbaji, maana wanasema kwamba kuna tofauti kati ya mwimba kwaya na mwimbaji.
Sasa.
Yaani unaweza mkawa ni mwimba kwaya, unaimba na kwaya labda kama ni sauti ya wewe sauti ya nne, wakiwepo wale wengine wewe ndo unaimba, lakini wewe kama wewe kujitegemea uweze. Sasa wewe tunaona pia una rekodi nyimbo zako, hata na muda fulani tuliona umetoa wimbo.
Naam.
Hii inakuwaje?
Yeah, mimi toka nilivyojiunga kwaya, bahati nzuri nadhani niseme tu wazi kwamba mimi nimezaliwa huwa napenda kufanya vizuri kwenye kila ninachotaka kukifanya. Kwa hiyo kiu yangu mimi daima ni kufanya vizuri. Kwa hiyo huwa napenda kujifunza kwa namna tofauti tofauti, kwa kuangalia watu wengine, lakini pia unapoona watu wengine wanafanya vizuri unauliza. Mimi huwa sina wivu ule wa hovyo kwamba nikiona mtu anafanya vizuri eti nimchukie au nitengeneze mazingira yoyote yale. Mimi huwa napenda na huwa nawafuata. Mfano mzuri ni kwa Mwalimu Pasco Mgasa. Mimi nilivyoona anavyoimba, nilimfuata tu nikazungumza naye, nikamuuliza bwana, inakuweje, unafanyaje? Aliniambia kwamba 1 2 3. Kwa hiyo bidii yangu mimi siku zote huwa ni kutaka kufanya vizuri. Huwa sifanyi kitu alimradi. Lakini pia hata ule msemo ambao wengi sana tunauzungumza na mara nyingine huwa tunauzungumza vibaya. Nadhani ni msemo wa Mtakatifu Agustino, Mtakatifu nani anasema anayeimba, wengi wanasema anayeimba anasali mara mbili, lakini kwa kweli hajasema hivyo.
Agustino. Anaimba vizuri.
Anayeimba vizuri.
Vizuri, safi kabisa.
Kwa hiyo mimi daima napenda kuimba vizuri kwa sababu hapo ndo nitakuwa nasali mara mbili na si vinginevyo.
Sawa kabisa.
Naam.